Sisi, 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 sisi.
Eh? Jitambulishe. Nyiwe kina nani? Nauliza nyiwe kina nani? Ah.
Banzo. Yaani mimi ndo kunifanyia hivyo mimi? Mimi ndo kunifanyia hivyo? Unanizunguka mimi? Eh. Banzo, nakwambia. Nakwambia. Wewe unanifanyia mpango mimi? Frankie. Yep. Banzo, nakwambia, ingia kwenye gari. Washa gari. Nitakuonyesha. Nitakuonyesha. Hela zako ziko milioni 10. Milioni 10 ziko pale kwenye begi langu. Milioni 10.
Hivi ni nani alikuja na bastola pale? Tobias, ni wewe.
Lakini nimekusaidia.
Hata kama ninayeruhusiwa kuwa na bastola ni mimi peke yangu kwa sababu mimi ni askari. Au kuna askari mwingine kati yenu hapa? Na kwa nini uje na bastola? Kwanza umeitolea wapi?
Usiku Tobi, vipi jamangu?
Florian, umekuja peke yako?
Mimi niko mwenyewe.
Kwa kitu nataka nikuambie.
Aniambie kuna nini?
Nahisi namjua mtu aliyemuua Solomoni.
Wewe. Inawezekana vipi? Niambie ni nani?
Pui.
Pui. Ah. Mbona kama ingia akilini? Solomoni si alipigwa risasi?
Ndiyo. Maana na video ambayo inamuonyesha kabisa kwamba Pui ndo alikuwa anamkimbiza Solomoni.
Solomoni alipigwa ina maana unataka kuniambia Pui anamiliki bastola? Ah. Sasa unataka kufanya nini?
Mimi sielewi, naogopa.
Sasa nisikilize. Kama Pui Ameweza kumpiga Solomoni bastola. Wewe usimsogelee kwa sababu na wewe kuwa kitakuwa kitu kidogo. Achana naye.
Sasa dada yangu, yaani dada yangu ananiforce nifanye chochote tu.
Sasa Tobi, haya mambo yote ya nini? Kesi sipo polisi.
Usizungumzie polisi kabisa.
Sasa nitakufanya nini Tobi?
Nisaidie, nisaidie wewe.
Sasa sikia. Hapo cha kufanya. Ukitaka kupambana na Pui, lazima na wewe uwe Pui.
Kivipi?
Pui anamiliki bastola. Wewe utaendaje hivyo hivyo? Na wewe lazima uwe na bastola.
Nitaipataje bastola?
Sasa sikia. Mimi nitakupa bastola, lakini kwa masharti. Usitumie risasi hata hii.
Moja.
Hata ukitumia bastola na wewe, dada yako atakuheshimu, ataacha kudharau dharau. Unajua dada yako naye muda mwingine anakuchukuliaga kama wewe mayai mayai. Sasa wewe nenda fanya hivyo, fanya kweli. Ila wewe mtishie tu, usimpige risasi.
Ah, basi sawa basi.
Kwa sasa wewe tuonane kesho asubuhi. Tuonane kesho asubuhi mapema, mimi nakufanikishia hiyo issue.
Hapo.
Nipe hiyo bastola. Umefanya vizuri. Siku nyingine fanya hivi hivi, lakini bastola nitabakia nayo mimi. Angalizo, usije ukaua tu. Kuna yote aliyoua kati yenu? Vizuri. Hii ni cocaine. Hizi ni pesa. Kama nilivyowaambia, uovu wetu sisi ni uovu mtakatifu. Hii cocaine tutaiteketeza kwa moto, lakini hizi pesa tutagawana. Na huu ndo mwanzo tu, safari bado inaendelea.
Kumbe rahisi tu, kazi ndogo, alafu mihela yote hii. Ndo kazi sasa.
Asante Mungu umetuumba sisi, wafanya biashara ndogo ndogo, wauza mitumba sisi, changamoto zinatukumba tujayumba sisi, tunatafuta kodi ya nyumba sisi, tunachojua ni kuongeza bidii, hatuaminiki kwao wameweka CCTV, sisi ndo jamii. Sisi tunakosea ila ukitukompea utaona sisi ndio sahihi. Sisi tunamwomba Mungu atuepushe na maradhi, atupe afya na nguvu. Sisi ni watu wa kazi, sisi ngangari, sio watoto na zinazi. Hatujawahi kuchoka kama tumepigwa ganzi. Sisi tunachofanya sisi tunamaanisha, sisi ndo ramani ya maisha. Usilete utani kabisa, ni zaidi ya Talibani unabisha, ukiingia vitani umekwisha. Sisi ni ndoto ya kila mtoto, tunakesha kama popo, maisha yetu loko. Sisi ni mfano kwa jamii, hatuishi kama nyinyi. Sisi ni ndoto ya kila mtoto, tunakesha kama popo, maisha yetu loko. Sisi ni mfano kwa jamii, hatuishi kama nyinyi. Sisi makomando hatulali kama wewe, huwa tunamwamsha jogoo ili akuamshe wewe. Maisha yetu yana formula, tunaishi kila mtindo, tunazama kila chimbo, sisi mabingwa wa ulingo. Sisi hatukubali tusote, tunapambana kiume hili tupate chochote. Sisi kweli tunaishi kisela, na ukitaka kuona nguvu yetu tuwekee hela, lakini sisi ni wa
Green bullet 26 caliber. Si kama risasi yangu.
Florian. We Florian.
Naam kaka.
Njoo hapa.
Naam.
Bastola yangu iko wapi?
Bastola.
Nakuuliza bastola yangu iko wapi?
Sijaiona kaka bastola yako.
Wewe. Humu ndani tunaishi watu wawili tu. Afu kuniambia bastola wewe. Wewe. Naomba niambie bastola yangu iko wapi?
Kaka samahani. Ni mwazima rafiki yangu atarudisha.
Unasema?
Amesema atarudisha, hatumii risasi hata moja. Ni mwoga sana yule.
Yaani bastola yangu umemwazimisha mtu?
Amesema anamtishia tu. Amesema anamtishia tu atarudishia.
Wewe.
Kaka nisamehe.
Na wewe uliyemwazima ni nani?
Rafiki yangu anarudisha.
Nasema hivi. Ninahitaji bastola yangu. Nataka bastola.
Sawa.
Wewe unazidi kumwazima mtu kitu. Hebu nataka ukalete bastola sasa hivi. Nenda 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 nenda. Pui. Uko wapi?
Niko mitaa Iganzo.
Florian katoka hapa nyumbani sasa hivi. Hebu mfuatilie ujue anakutana na nani.
Sawa. Nimenakili maneno yako.
Sawa.
Tobi, nilikwambia nini na umefanya nini?
Kwani nimefanya nini?
Tobi, nilikuazima ile bastola, si nilikwambia usipige risasi hata moja?
Mimi sijatumia risasi yoyote.
Tobi, acha kujifanya uelewi. Umetumia risasi na ile risasi umetumia kumpiga kakangu.
Kakako? Kakako nani?
Tobi, usijitoe ufahamu kufanya umjue kakangu. Humjue Afande Banzo wewe? Na nilikwambia kabisa kuwa kakangu ni askari. Ah,
Kwa unataka kuniambia kakako ni Banzo?
ndiyo Banzo ni kakangu. Yaani jamaa wewe ulichokifanya umeniharibia kabisa.
Lakini unakumbuka kwamba nilikwambia nafuatilia kesi ya ndugu yangu Solomoni.
Kesi ndugu yako Solomoni inahusiana vipi na kakangu? Na uliniambia ni Pui.
Kakako yuko kwenye picha za tukio la mauaji.
Eh? Banzo naye anahusika kakangu? Unamaanisha nini? Shika simu yako. Tobi. Sasa mimi mambo yenu yote hayanihusu. Na wewe vitu vyote unavifuatilia mimi havinihusu. Wewe utajuana huko huko na watu wako. Cha kufanya wewe nipe tu bastola, nimpeleke kakangu, anahitaji saizi, ni muhimu. Na amenikasirikia sana.
Bastola takuletea kesho.
Tobi. Tobi. Hivi saizi huko kakangu hainielewi na ameniambia nikachukue bastola.
Sasa kuna sehemu nimeficha.
Tobi, twende hata huko tulikoficha Tobi.
Sehemu niliyoficha sio sahihi tukienda muda huu. Mi kesho takuletea, niamini.
Tobi, niahidi.
Nakuahidi.
Tobi, ukiniingiza kwenye matatizo ambayo mimi sio ya ulazima, Tobi nitakuchukia. Kwa sababu nilikuamini. Umezingua sana jamaa. Umezingua.
Jamaa,
Oni jamaa.
Wewe
Amka jamaa.
vipi?
Sipati usingizi kabisa jamaa.
Kwa hiyo kama ulali basi wote tusilale.
Nantia wasiwasi. Unaacha mimi nikauze mitumba kumbe una pesa nyingi kiasi hiki jamaa. Unatoa wapi?
Lakini si nilikwambia kwamba utashuhudia tembo wengi kama mbugani.
Ah jamaa. Unaona sasa mbuga imezidiwa nao tembo. Sijui kazi unayofanya. Haujanionyesha vyeti vyako. Na una pesa nyingi kiasi hiki. Kama ni kazi halali niambie basi na mimi nifanye. Kwa hiyo mimi ndo sihitaji pesa au?
Tatizo liko wapi? Nala, hebu sikia. Mwanzoni tulikuwa tunaishi maisha ya shida, mlo mmoja kwa siku. Lakini sasa hizi tumepata hata afadhali ya kula milo mitatu. Wasiwasi wako wewe uko wapi?
Ah, tatizo lipo. Tatizo lipo na wasiwasi upo. Kwa sababu umerudi nguo zako zina midamdamu, zimechafuka chafuka, sijui unakaba, sijui unafanyaje. Alafu issue yoyote ikitokea hapa ndani, hatakuchukua wewe peke yako. Lazima na mimi nihusike. Kwa hiyo itakuwa ni issue yetu wote sisi. Na wasiwasi. Wewe ni jambazi.
Sikia. Nala, nadhani unakumbuka kwamba nakudai 10,000 yangu, sijasahau.
Usinizuge. Ukumbushie deni la 10,000 wakati una pesa zote hizi jamaa. Hapana jamaa. Usiponiambia naenda kushtaki polisi.
Oe. Unahitaji kujua kuhusu zile pesa. Sasa niahidi kitu. Nikikwambia nilikozipata zile pesa hautomwambia mtu yoyote yule.
Sidhani kama kazi ya mitumba inaweza ikakutosheleza mahitaji yako. Nadhani unahitaji zaidi.
Hapana, sihitaji. Labda kama wewe unanihitaji mimi.
Upo sawa na kuhitaji. Muda mwingine inapaswa kutumia uovu ili kuteketeza uovu. Kama nilivyowaambia, uovu wetu sisi ni uovu mtakatifu. Hii cocaine tutaiteketeza kwa moto, lakini hizi pesa tutagawana.
Ah. Mimi nilijua tu. Nilijua tu.
Nala! Nala, Nala.
Nini?
Shida nini sasa?
Nilijua tu.
Kila kitu nimekusimulia na pesa ziko ndani. Sasa tatizo liko wapi?
Mimi nilijua tu. Nilijua tu hizo pesa sio halali. Zitakuja zikutokee puani, jasho la mtu aliendi bure jamaa.
Nala, mimi sioni kama future yangu ipo kwenye mitumba. Hii kazi nimefanya kwa siku mbili Nala, siku mbili. Mimi leo ni wa kushika laki, 200,000. Maisha tuliokuwa tunaishi Nala sisi sio kula kwa siku 10,000. Lakini sasa hivi kwa siku sisi tunakula 10,000 Nala. Uone tofauti?
Acha kutamani shortcut jamaa. Sisi ni wauza mitumba, asili yetu ni mitumba na tutauza mitumba. Kwa tuko tunauza mitumba, tunafanya biashara halali tu, tunakula, tunalipa kodi, shida nini? Mimi siwezi kuishi na mtu anayefanya kazi haramu jamaa. Mimi naondoka.
Sasa usiku huu Nala unaenda wapi? Basi lala afu kesho ndo tuzungumze vizuri. Usiku huu unaenda wapi?
Naondoka jamaa. Baki na pesa zako haramu, baki na ghetto. Mimi naondoka. Mimi mtoto wa kiume, najua mimi. Tatizo atamani maisha ambayo sio yako. Hayo maisha sio yako boni, wewe ni muuza mitumba tu. Mimi mtoto wa kiume.
Nala, usije ukaenda polisi Nala.
Baki na ghetto. Polisi utajipeleka wewe mwenyewe.
Polisi usiende, chonde. Ondoka kweli? Ana kwa kwenda huyo atarudi tu hapa. Nala! Hawezi kwenda. Nala!
Mitumba, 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 biashara, mitumba, mitumba. Wewe mitumba, mitumba 2000, 3000 bukujelo unachukua huko ndani mitumba. Mitumba, mitumba, mitumba buku mbili, buku tatu. Vipi bro? Kama kawaida na mitumba hapa bro, buku mbili, buku tatu unachukua single end hapa size yako nini wewe simbavu nini?
Nani kakuruhusu kufanya biashara mtaani kwangu?
Ili taifa huru bro, na sio kufanya biashara sehemu yoyote ile na hakuna kunizuia.
Kwenye taifa kuna mkoa,
Najua
kuna wilaya,
tumefundishwa shule
kuna tarafa,
maarifa jamii
kuna kata na mitaa.
na vijiji. Biashara hiyo.
Hii inatosha. Hii inatosha.
Biashara hii jamaa. Mbona tupa mitumba yangu?
Taifa la Mama Samia ndio liko huru. Mtaa wangu mimi hauna uhuru.
Unakanyaga? Wewe unamjua jamaa wangu Boni wewe? Unamjua Boni wewe? Umjui kumbe? Boni! Boni!
Samehe ndugu yangu, samehe, samehe ndugu yangu. Chukua nguo zenu.
Boni!
Samehe.
Boni! Yote yako sababu yako jamaa. Ungekuwepo mimi nisingezalilika leo Boni.
Salim, huyu ni mpenzi wako.
Keti, sio mpenzi wangu huyo.
Sio mpenzi wako huyu?
Sio mpenzi wangu Keti. Nifanye nini uamini kuwa sio mpenzi wangu Keti?
Salim ni mpenzi wako huyu. Kama unataka, yani kama unataka mimi niamini, mpige.
Peti, kwa unataka kweli nimpige?
Mpige.
Keti, nimpige kweli?
Si sio mpenzi wako, mpige.
Umeamini?
Oh, vipi wewe? Mbona mpiga mtoto mzuri? Vipi mrembo? Hajakuumiza? Pole.
Wewe naye vipi? Mimi nilivyoona siku ile unaimba nikajua una akili, kumbe hauna akili bwana. Umeniharibia tuna shuti. Shoti yangu nzuri, wewe huoni kamera ile.
Cut.
Huyu jamaa vipi? Unataribia?
Tulia, tulia, tulia. Nimempenda.
Wewe mjaniambia.
Unaitwa nani?
Naitwa Nala.
Nala. Ushawahi kuigiza?
Mimi najua kuimba.
Sasa sikiza Nala. Unajua sana kuigiza. Jaribu hii scene.
Nijaribu?
Salim. Kuna makosa hapa, naona hisia kidogo ipo chini, alafu reaction zako unachelewa sana. Sijui leo umeamkaje.
Makosa madogo tu director.
Hamna tatizo. Nala, jaribu kufanya hii scene kama alivyofanya Salim pale.
Nicheze kama Salim.
Ndio.
Kama umeniamini wewe fresh.
Wewe ni Salim. Huyu ni Peti, huyu ni Mu. Peti anataka ajue kwamba Mu sio mpenzi wako na utamthibitishia kwa kumpiga kofi. Sawa? Nakuamini. Okay, boom. Katikati hapa. Reflector, simama pale. Camera roll. Stand by. Action.
Salim, huyu mpenzi wako.
Sio mpenzi wako.
Mpenzi wako Salim, mpenzi wako huyu.
Nithibitishe kwa lipi labda?
Mpige. Mpige kofi, mpige Salim, mpige, si sio mpenzi wako?
Vibao.
Ndio.
Vipi?
Cut. Safi sana. Mmeona jamani? Mmemwona Nala?
Eh? Safi sana Nala. Unajua. Jamani, tunaungana na Nala, au sio? Are you in?
Yes.
Karibu sana. Jamani, makofi kwa Nala. Safi sana. Safi sana Nala. Safi. Unajua. Nilisema unajua sana. Safi, hongera.
Umeamua kuacha kazi yako ya mitumba na umeamua kuwa mwigizaji. Sasa kuna utofauti gani kati yangu mimi na wewe? Hakuna haja ya kunichukia.
Mimi sio msaliti kama wewe. Nitaendelea kuuza mitumba na nitaigiza. Sidhani kama kuigiza ni kazi haramu kama unayoifanya. Director, jamaa amenitoa kwenye mudi. Samahani, tutaendelea siku nyingine. Endelea na kazi yako haramu ya kuuza madawa ya kulevya. Utaishia jela.
Unabisha, ukiingia vitani umekwisha. Sisi ni ndoto ya kila mtoto, tunakesha kama popo, maisha yetu loko. Sisi ni mfano kwa jamii, hatuishi kama nyinyi. Sisi ni ndoto ya kila mtoto, tunakesha kama popo, maisha yetu loko. Sisi ni mfano kwa jamii, hatuishi kama nyinyi. Sisi makomando hatulali kama wewe, huwa tunamwamsha jogoo ili akuamshe wewe. Maisha yetu yana formula, tunaishi kila mtindo, tunazama kila chimbo, sisi mabingwa wa ulingo. Sisi hatukubali tusote, tunapambana kiume hili tupate chochote. Sisi kweli tunaishi kisela, na ukitaka kuona nguvu yetu tuwekee hela. Lakini sisi ni wadhaifu, tumeendekeza mapenzi ongoza kila kitu. Mchana na usiku tunacha kila issue, yote sababu ya mrembo mkali kama kisu. Sisi ni majibu ya maswali, sisi ndio ile mali inayotunzwa kwa daftari. Sisi ni watafuta mafanikio, na hili tufanikiwe, bofya link kwenye bio. Sisi ni ndoto ya kila mtoto, tunakesha kama popo, maisha yetu loko. Sisi ni mfano kwa jamii, hatuishi kama nyinyi. Sisi ni ndoto ya kila mtoto, tunakesha kama popo, maisha yetu loko. Sisi ni mfano kwa jamii, hatuishi kama nyinyi. Sisi ni ndoto ya kila mtoto, tunakesha kama popo, maisha yetu loko. Sisi ni mfano kwa jamii, hatuishi kama nyinyi. Sisi ni ndoto ya kila mtoto, tunakesha kama popo, maisha yetu loko. Sisi ni mfano kwa jamii.